Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba Bwana amekuwa mwema, ametulinda, ametuhifadhi, na popote pale ulipo nasema of course ni holiday, kuna wengi wako pale nyumbani wametulia, na nakutakia holiday njema, jienjoy popote pale ulipo, na kwa wale ambao wako kazini pia nakutakia kazi njema, wale ambao wametulia pale nyumbani jienjoy. Kwa hivyo popote pale ulipo, twashukuru Mungu kwa wema wake. Na asubuhi ya leo ningependa tuendeleze pale tuliachia hapo jana, na tulikuwa tunaongea kutoka katika kitabu cha Mathayo sura yake ikiwa ni ya 28, tukaongea kutoka katika mstari wake wa 16 hadi 18, ambapo basi tulikuwa natambua kwamba licha ya upingamizi, katika maisha haya upingamizi lazima uwepo, upingamizi utatokea. Na tulipoangalia tukapata kutambua kwamba hata Yesu alipata upingamizi. Kwa hivyo sembuse mimi na wewe, upingamizi utakuwepo, tutapingwa maishani, tutapingwa kwenye maisha ya kiasili, tutapingwa kwenye huduma, tutapingwa kwenye taaluma zetu na kadhalika. Lakini licha ya upingamizi, mtu mmoja alisema kwamba katika maisha wakati mwingine unapoona upingamizi waja, ujue kwamba you're on the right track, uko sawa. Lakini sio lazima upate upingamizi ndio ujue uko sawa. Ila basi ukijua, ukisikia sauti ya Mungu, ufuate sauti ya Mungu, basi utafika kule ambako Mungu amekusudia. Kwa hivyo hakikisha kwamba unafuata sauti ya Mungu, unafuata mwelekeo wa Mungu, vile Mungu anavyokuelekeza, basi itakufaa zaidi. Naam, niruhusu pate kuendeleza zaidi, na kabla tuendelee pale, of course tutakuwa nasoma naendeleza katika kitabu hicho cha Mathayo 26, 28 I mean, tupate kuendelea pale, tutakuwa nasoma mstari wa 16 hadi 20. Kwa hivyo fungua pale ili tupate kuendelea kwa pamoja, lakini kabla pale ningependa kukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nami, ni vizuri uweze kusemezana, kuhakikisha kwamba umesubscribe pale. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, hakikisha kwamba umesubscribe pale ndio usipitwe na jambo lolote. Kwa hivyo chini hapa kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako pale, itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo chini hapa kuna neno subscribe, just click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, alafu click notification bell. Kuna alama ya kengele hapa chini, click pale na itakuwa vema zaidi. Mungu akutende wema. Na kwa wale ambao labda napozidi pale kwa pamoja ungependa kusemezana nami, ama pia unahitaji la maombi, kuna jambo ambalo ungependa tuombe kwa pamoja, kuna swali ambalo unalo na kadhalika, ungependa basi samahani, tuweze kuomba kwa pamoja, tusemezane, tushauriane. Unaweza nipata kupitia kwa nambari ya 0722 samahani, nambari ya simu pale ni 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Kwa hivyo ndio nambari waweza nipata pale 0722 24 39 49. Naam. Mungu akutende wema tunapoendelea pale kwa pamoja. Naam, tusome katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 16, ya 28, samahani, mstari ndio wa 16 hadi 20. Naam, niruhusu kwa leo tusome Matthew chapter 28 verse 16 to verse 20. Maandiko yanasema vipi tunaposoma pale kwa lugha ya Kiswahili? Verse 16 to verse 20 kwamba na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule alioagiza Yesu. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Mstari wake wa 18 tunaenda mpaka hadi 20. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Mstari wa 19, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru nyinyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Baba, twasema asante. Twaliinua na kulitukuza jina lako, tuomba kwamba Mfalme nena pamoja nasi na punguzi ili kuongezeka. Roho Mtakatifu, shika usukani e Bwana, ukapate kunena nasi. Baba, twakushukuru maana wewe ni mwema. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen.
Amen. Naam. Katika andiko hili pale ambapo tumesoma tutapata kutambua kwamba, of course, nikirudi nyuma kidogo kwa wale ambao labda hawakuwa pamoja nasi jana, tulikuwa naongea kuhusiana na vile ambavyo Magdalena walienda pale kwenye kaburi na wakapata Yesu ashafufuka. Na hapo jana tukapata kusemezana kwamba utapata upingamizi but endelea tu. Tulisoma mstari wa 16 hadi 18 na leo tumeendeleza hadi mstari wa 20. Na kwa leo mpendwa msikilizaji, tunasema kwamba kama ni Yesu amekutuma, kama uko na uhakika kwamba ni Mungu ambaye amekuelekeza kufanya kile ambacho unafanya. Kwa mfano, kama una uhakika kwamba ni Mungu aliyekufanya ufungue hiyo biashara, kama una uhakika kwamba ni Mungu aliyekuelekeza katika hiyo kazi, kama una uhakika kwamba ni Mungu aliyekuingiza katika hiyo ndoa, kama una uhakika kwamba ni Mungu aliyesababisha ujipate mahala ambapo upo. Narudia tena, unajua wakati mwingi kuna vitu hufanyika, kuna watu ambao hata sasa hivi tunapoongea kuna watu ambao wana regret, wengine wanafikiria kwamba it was a mistake kuzaliwa kwa familia ambako walizaliwa, wengine wanafika mahali wanaanza kuona kwamba ni mistake kupata kazi mahali ambapo walipata kazi, wengine kuna mambo mengi tu ambayo yatupata, twafika mahali tunaona kwamba maybe si kwa mapenzi ya Mungu. Lakini wacha nikwambie kwamba kama ni Mungu ambaye alikuelekeza kufanya kile ambacho unafanya, maana yeye ni mwaminifu aliyetuita, kwamba kile chema anachokianzisha ndani mwetu atakiona kikifikia hatima yake. Yaani atatuongoza mpaka tufikie hatima yake. Mungu si kama mwanadamu, anzisha fika katikati asikie wivu, anzisha fika katikati akatae, anzisha fika katikati awaze otherwise. Lakini Mungu akianzisha kila ameanzisha, na amekusudia kwamba kifike mahali fulani, amekusudia kwamba achievement yake ikapate kuwa ni aina fulani, lazima kitafika pale. So ndiposa nikawa nahisi kuna mtu ambaye umeanzisha biashara, unahisi kuacha hiyo biashara, unaonekana kwamba una mashaka tu, unashindwa itakuwaje. Kuna mtu ambaye umeanzisha labda ni mambo ya ukulima, mpaka mvua haijanyesha vizuri, unajiuliza hii ni Mungu aliyenielekeza ama sio? Kuna mtu ambaye unakumbwa na issues kwa ndoa yako, mpaka unajiuliza, je, nilisikia sauti ya Mungu vizuri kweli? Kuna mtu pale kazini, kuna watu wamekuhanda kweli kweli, mpaka unajiuliza, je, nilisikia sauti ya Mungu kweli? Na hisi kuambia asubuhi ya leo kwamba so long as uko ndani mwako, from the word go, ulijua kwamba you are convinced kwamba ni Mungu aliyekuelekeza kufanya hicho, wachana na mambo mengine. So long as una uhakika huo. Maana kila ambacho najua ni kwamba ukisoma katika mahala ambapo tumesoma katika andiko hili, tunapoangalia katika andiko hili mstari wake tumesoma verse 16 to verse 20, katika kitabu cha Mathayo 28, Biblia inasema kwamba Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Verse 19, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Verse 20 anasema kwamba na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru nyinyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi. Anasema kwamba nipo pamoja nanyi. Aliwapatia kwanza instructions, akamwambia kwamba tukutane katika eneo fulani. Akamwambia kwamba siku ya tatu nitafufuka, alafu tutapata kutana nao. Akamwambia tukutane eneo fulani. Na wanafunzi hao licha ya upingamizi, licha kwamba walikuwa wanapewa stori zote, wakiambiwa kwamba huyu hajafufuka, wanafunzi wamemuiba na wameiba mwili wake na kadhalika, waliamua kujua, walishikilia imani waliokuwa nao, walishikilia ukweli waliokuwa nao. Na baada ya kushikilia ukweli waliokuwa nao, wakaendelea tu. Mungu akiwaelekeza tufanye hivi, wakaendelea. Na mwishowe anawaambia kwamba waende wakawabatize, wafanye nini, anawaelekeza kile cha kufanya. Alafu pale mwisho katika mstari wa 20, Biblia inasema kwamba anasema hivi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Na hisi kutia mtu asubuhi ya leo moyo kwamba katika yote hayo, so long as ulisikia sauti ya Mungu na una uhakika kwamba ni Mungu aliyekuelekeza, usiogope lolote, maana Mungu yu pamoja nawe. Naam, naposoma andiko anasema kwamba aliye ndani mwetu ni mkuu, yule yu pamoja nasi ni mkuu, hakuna linalomshinda, ana uwezo wote. Kwa hivyo asubuhi ya leo lisikuvunje moyo lolote, lisikatishe tamaa lolote, bali mtumainie Mungu ukijua kwamba yeye aliye mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu yu pamoja nawe. Yeye ambaye alikuita akakupa huo mwito ulio nao yu pamoja nawe. Kwa hivyo basi usikate tamaa, zidi kumtumainia, zidi kumwamini kwa kila jambo. Anapokuelekeza fuata tu. Sometimes inaweza onekana kwa ujinga, lakini fuata tu, kwa sababu kila ambacho najua ni kwamba aliyekuita ni mwaminifu na hawezi acha ufie njiani.
Maana atakufikisha kule ambako alikuahidi, atakufikisha katika nchi ya ahadi, atakufikisha katika hatima yako. Usikate tamaa. Mambo huenda yakaonekana kuwa hayawezi tena, huenda ukafika mahali umeona kuna watu wamekuonea, watu wamekupangia njama, watu wamekufanyia mambo, dhihaka za kila aina. Lakini licha hayo yote, mwamini tu Mungu, mtazame tu yeye na atakupa ushindi. Kuna mambo mengi ambayo wanadamu hupitia. Ukiona mtu amefika mahali, labda ni mhubiri mkuu, kuna pahala ambapo amefika, unaona unatamani, unasema I wish. Ukiona mtu ni mwimbaji, amefika mahali unasema I wish. Ukiona mtu ameinuliwa, unafika mahali unasema I wish angekuwa ni mimi. Mungu aniinue kama yeye. Hujui yale amepitia. Hujui yale amepitia. Mtu mmoja akasema ukimwona nyani mzee, hujui amekwepa mitego mingapi. Kwa hiyo popote pale ulipo mpendwa, jua kwamba Mungu yu pamoja nawe. Na mwenyewe ameahidi akisema kwamba yu pamoja nawe. Naam, katika mstari wa 20 napomalizia pale, kwa ajili ya muda wetu tutapata kuendelea zaidi hapo kesho, asema kwamba natazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote. Sio siku moja, siku zote. Hata wakati ambapo unaomba na usikii sauti yake, yu pamoja nawe. Hata wakati unalia, unaona kana kwamba Mungu ni kama hakusikii, yu pamoja nawe. Hata wakati umekimbia, umeng'ang'ana na mambo yamekataa, biashara imekataa, umefutwa kazi, umeandikiwa barua, unaambiwa kazi hatukuhitaji tena, bado Mungu yu pamoja nawe. Hata wakati ambapo umefremiwa, umesemwa maneno ya uongo pale, hata na wapendwa ambao uliwaamini sana pale kanisani, na ni kama Mungu amenyamaza, bado yu pamoja nawe. Hajakuacha. Amesema katika maandiko kwamba I will never leave you nor forsake you. Kwa hivyo yu pamoja nasi katika hali zote. Kwa hivyo aliyekuita ni mwaminifu, atakufikisha pale mwisho, atakufikisha pale katika hatima yako. Usikate tamaa. Ana mpango mzuri nawe, zidi kumtumainia na atakutenda wema. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Tuendeleze zaidi hapo kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Na kwa yeyote yule ambaye basi ametegea, iwapo ungependa kusemezana nami, unahitaji la maombi, tuweze kusemezana pale. Nambari yangu ya simu kunipata nayo ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu waweza nipata nayo kama una swali, maoni, ama pia hitaji la maombi ungependa kuomba, ama pia una sadaka yako ungependa kutoa pale, basi unatumia nambari hiyo hiyo tu 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Mungu akutende wema na nawapenda zaidi. Tupatane tena hapo kesho tukiendeleza zaidi. Na kumbuka usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako hapa chini na itakuwa vema zaidi. VMM kipenda Victor Mado Mandala kwenye himizo, na katika yote Mungu ni mwaminifu, hata kuacha kamwe. Usikate tamaa. Shalom. Subscribe and bye bye.